Ni Jumatatu ya tarehe 16 Oktoba 2023. Ni kukaribisha mtazamaji wa Johari Media. Ni siku nyingine tena mtazamaji, ambayo tumeweza kukutana na mwandishi wa vitabu na vijitabu vya Kikatoliki. Nisikupe mengi, mengi anayo yeye, ataenda kujitambulisha kwa undani zaidi na utapata kufahamu, lakini pia ni kusihi uendelee kutazama na ili uweze kupata kile kitu ambacho tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Naitwa Fredrick Mbaruku, basi nafasi nimpatie aweze kujitambulisha kwa undani ili uweze kufahamu ni nani anayezungumza wakati huu. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika studio zetu za Johari Media.
Nashukuru sana.
Naam, labda mtazamaji angependa kufahamu anayezungumza hapa ni nani na ni mwandishi wa vitabu gani?
Mimi naitwa jina la nyumbani Kandaga. Nimebatizwa kwa jina la John Yohana. Tunatumia sana John. Kwa hiyo majina yangu kamili ni Kandaga John Muhangwa. Hayo ndiyo majina yangu rasmi ambayo yako kwenye sehemu mbalimbali nilikopita. Lakini baada ya kustaafu natumia tu John Muhangwa. Mimi kama ulivyosema ni mwandishi wa vitabu vya imani Katoliki. Pia ninaandaa vijitabu vyenye mikusanyiko ya sala na ibada mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya siku kwa siku ya waamini Katoliki.
Katika kazi ya uandishi, ni lini umeanza kazi yako ya uandishi na lengo hasa lilikuwa ni nini?
Nimeanza siku nyingi, lakini nilikuwa naandika vitabu vya kawaida. Kwa mfano, katika published work, kazi zilizochapwa rasmi na kupewa ISBN number, namba ya kitabu. Ni kitabu kimoja nilikiandika wakati nafanya kazi Chama cha Mapinduzi. Wakati ule niliingia sio kama mwanasiasa, niliingia kama mtaalamu. Niliandika kitabu kimoja kwa wakati wangu, sio kama sehemu ya kazi, kinaitwa Simulizi, Utenzi wa Simulizi za Azimio la Arusha.
Okay.
Enzi zile sisi tunasoma ndio Azimio la Arusha lilianza. Kwa hiyo lilituteka sana sisi kwa sababu ya uzalendo wa wakati ule ulivyokuwa. Kwa hiyo kitabu cha kwanza nilikiandika hicho utenzi. Niliandika tenzi 803 kile kitabu, na kiliandikiwa dibaji na Mheshimiwa Pius Msekwa, wakati ule alikuwa makamu mwenyekiti wa CCM wakati nafanya huko. Lakini kila mara nilitamani niandike vitabu vya dini, lakini kila mara nilikuwa najiuliza, mimi ninaweza kweli kuandika kitabu cha dini? Taratibu nilianza kutambua kwamba sio mimi nitakayeandika, Roho Mtakatifu ndiye anayeandika, ananitumia mimi. Kwa hiyo siku isiyo na jina kwenye mwaka wa 2017, 2017 ilikuja wazo kwa nguvu sana kwamba niandike. Na nilikuwa nimesoma makala fulani, article fulani inahusu visakramenti. Nikakumbuka tulipokuwa bado vijana, tulipokuwa tunavaa medali za Bikira Maria za nani. Nasema hivi ndio visakramenti. Kwa hiyo nikadadisi baada ya kufahamu, nikasema kwa nini watu wote wasijue hili swala? Inawezekana watu wengine wameshasahau kuhusu visakramenti. Kwa hiyo kweli wazo likaja kwa nguvu sana 2017 kama kwenye mwezi wa 6 hivi nikaanza kuandika. Wakati huo nilikuwa naumwa, baadaye nikapata nafuu, kadhani nimepona. Binti yangu mmoja alikuja kunitembelea, anaitwa Janet.
Tumezoea kumuita Jeni, alikuwa anafanya Songea, akaja akanisalimia hapa Dodoma. Baadaye kumbe alipotoka, aliponiona sivyo nilivyo. Mimi nilikuwa nasema ninapona. Kwa hiyo akamwambia wenzake kwamba jamani, baba sio mzima sana, ingawa anasema mwenyewe, anasema anapona. Kwa hiyo walipokezana, kulikuwa na binti yangu mwingine Mwanza, kutoka binti zangu wawili, basi wakanifuata hapa tena. Nakumbuka walivyonifuata tuondoke, ilikuwa wiki inayofuata kuna sherehe ya mavuno pale kwenye jumuiya yetu. Wakati huo nilikuwa jumuiya ya Mtakatifu Francis wa Asisi kule Nkuhungu. Basi nikamwambia ngojeni apite mavuno halafu tutakwenda. Wamenipeleka Mwanza, huko ndiko ugonjwa wangu ukajulikana.
Pole sana.
Kwa hiyo nikasema, nikawaomba nirudi Dodoma, siwezi kuugua ugenini. Kwa hiyo kweli wakanirudisha hapa. Kweli ilikuwa kama Mungu amepanga hivyo. Tumefika baada ya siku 3, sikuweza tena kuinuka kitandani ambako nililala kwa miezi zaidi ya 6. Lakini wakati huo sasa wazo la kuandika hicho kitabu, wakati huo sina wazo la kitabu kingine chochote isipokuwa Visakramenti. Kwa hiyo kila nilipopata nafuu kidogo, nilikwenda mezani kwangu, nina meza na kompyuta na naendelea na kuandika. Kile kitabu nimekiandika kwenye Desemba ndio kabisa nilianza kuandika sana ya 2017, 18 yote huku naumwa, 19 karibu na mwisho ndio nikakileta kwa askofu mkuu ili akipitie, aruhusu kichapo. Amekaa nacho kitabu. Wakati huo sasa kukaja tena wazo jingine, kwa nini nisiandike kuhusu mapaji ya Roho Mtakatifu? Watu wanayachanganya sana kati ya mapaji na matunda na fadhila za kibinadamu, za Mungu na mapaji yenyewe. Watu wanachanganya sana. Basi wazo hili likakolea kama kawaida, nikapenda niandike pia na chenyewe nikakianzisha. Wakati sijakimaliza, likaja wazo jingine la kuandika juu ya Utatu Mtakatifu. Ili fumbo niliona watu wengi wanamunyamunya sana, yani hajui vizuri na wengine hawaamini. Basi nikaona kwa nini siandike juu ya hili? Kama ilivyo kawaida, Roho Mtakatifu ni mkarimu sana. Basi nikamgeukia tena nikamwambia na hichi naomba tuandike. Kwa hiyo chenyewe nilikuwa naandika. Kwa hiyo kuna wakati vitabu vitatu vilikuwa vinaendelea kuandikwa. Siku nyingine huna hamu kabisa kushika chochote. Siku zingine unaamka kabisa unasema leo lazima nifike mbali kwenye visakramenti. Siku zingine Utatu Mtakatifu. Hivyo hivyo. Na kweli hatimaye kikaja na wazo jingine kwamba hii sala ya Baba Yetu hasa maana yake nini? Kasoma makala fulani, kaitangalia, nikaiangalia na yenyewe ilivyo. Ndipo nikasema kuna umuhimu wa kuandika hichi kitabu, nikakiita Bwana Tufundishe Nasi Kusali, ambayo ilikuwa ombi la mitume wa Kristo. Basi nikawa nimeandika vile vitabu vinne. Labda sasa tunaweza tukapitia kimoja kimoja, nikakisemea kidogo.
Okay.
Mfano, kitabu cha kwanza kama nilivyosema kilikuwa ni hiki, kinaitwa Fahamu Visakramenti Vilivyowekwa na Mama Kanisa.
Ndiyo. Okay.
Vyote picha nilizoziweka hapa, kuna tabernakulo nao ni kisakramenti, taa yake ni kisakramenti, kuna medali kisakramenti, ni medali ya Bikira Maria, medali ya maajabu, kuna rozari ni kisakramenti, kuna huyu binti anafanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na Mwana, ishara ya msalaba ni kisakramenti.
Naam.
Kuna msalaba wa Kristo, kuna taa ya Pasaka, kuna skapulari, kuna vikombe Kalisi, vyote vinavyotumika wakati wa ibada, na majivu na mtende. Hivi ni baadhi tu ya visakramenti vingi vilivyoandikwa. Sasa kitabu hiki kinazungumzia nini? Visakramenti, nimesema fahamu visakramenti vilivyowekwa na Mama Kanisa. Visakramenti ni vingi sana. Kwa hiyo kitabu hiki kitakufahamisha maana halisi ya kisakramenti. Kitabu hiki cha visakramenti kitakusaidia kupambanua tofauti ya sakramenti ambazo Wakatoliki wote tunafahamu ziko 7 na visakramenti ambavyo nimesema viko vingi sana.
Na baba, kabla hatujaendelea, ningeomba utofautishe kati ya vitabu na vijitabu.
Kitabu kinakuwa na mada moja ambayo unataka kuizungumzia. Kwa mfano, ninaposema kitabu cha Fahamu Visakramenti kina mada moja tu kuhusu visakramenti mbalimbali, matumizi yake, vilikuwaje. Ninaposema fahamu maingiliano ya mapaji ya Roho Mtakatifu, na chenyewe kina mada moja na ni kikubwa ambacho kinahitaji idhini ya askofu wa jimbo ili ukichape. Lakini vijitabu, kwa mfano, taonyesha kimoja hapa. Hiki ni kijitabu ambacho jina lake ni Rozari ya Mateso Saba ya Bikira Maria. Kijitabu ni mkusanyiko wa sala au ibada mbalimbali ambacho hakihitaji idhini ya askofu wa jimbo. Ni sala hizi tulizozizoea, unaziweka pamoja, unatafuta namna ya kukiweka kwa gharama ndogo ili waamini waweze kukipata na kutumia. Kinasaidia sana, vijitabu vinasaidia sana wakati wa ibada au sala. Kwa mfano sala ya Rozari, kama wengi wanavyo, mnashiriki, kila mtu anashiriki inavyotakiwa. Ukisali bila kijitabu, mwingine sala haielewi vizuri, mwingine ndio matatizo ya kama mnaposali pamoja. Kwa hiyo vijitabu ni vidogo tu ambavyo navitengeneza mimi mwenyewe ofisini kwangu nyumbani na vichapa. Namshukuru Mungu ninafahamu mambo ya kompyuta na mambo ya graphics. Kwa hiyo kwa mfano kitabu hichi ni kijitabu, inaitwa Sala ya Asubuhi Iliyorekebishwa, na nimesema hapa tuisali katika familia na jumuiani. Hii sala ya asubuhi na yenyewe huko mbele nitaielezea kwa nini niliandika, kulikuwa na sababu gani. Labda sasa tutaweza kwenda hatua kwa hatua, tukianza na kile kitabu cha visakramenti nilichokisema, ambacho nimesema kwamba chenyewe kinakufahamisha maana ya kisakramenti, maana halisi ya kisakramenti.
Naam. Okay. Okay.
Ni inasikitisha, lakini siku moja muumini mmoja nilimuuliza tu kisakramenti ni nini? Yeye akasema kisakramenti au visakramenti ni vile vipande vya hostia vilivyovunjika vunjika. Inasikitisha kweli, Mkatoliki anasema hivi. Lakini visakramenti, ukitaka kujua maana halisi ya visakramenti utaipata kwenye kitabu hiki. Lakini pia kitabu hiki kinaweza kukusaidia kupambanua kati ya sakramenti ambazo ni saba na ziliwekwa na Bwana wetu Yesu Kristo na visakramenti ambavyo ni vingi na viliwekwa na Mama Kanisa. Tofauti zake zipo. Lakini vile vile kinataja faida ya matumizi ya visakramenti.
Kwa ujumla tu, kwa juu, ukisoma utapata zaidi. Faida yake ni kutukuza maisha yetu ya sala. Ukitumia visakramenti, kwa mfano nimesema rozari ni kisakramenti. Kwa ukitumia rozari, maisha yako ya sala yanakuzwa. Hicho ni kimoja ya kitabu cha kwanza nilichokitoa, na kilitoka mwaka 2021. Hapo sasa askofu akawa ameshakipitisha na ameandika dibaji, na lazima uwe na mkono wake na muhuri wake. Kitabu cha pili kilichofuata kilikuwa Fahamu Maingiliano ya Mapaji na Matunda ya Roho Mtakatifu. Mapaji na maingiliano na mapaji na matunda ya Roho Mtakatifu yanaingiliana sana. Sasa inahitaji kuyapambanua. Ka kitabu haka kadogo ndio kana kupambanulia hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla hichi kitabu cha Fahamu Maingiliano ya Mapaji na Matunda ya Roho Mtakatifu, kwanza kitabu hiki kinakusaidia kujua nini hasa mapaji ya Roho Mtakatifu. Lakini vile vile ukikisoma kitabu hichi utafahamu tofauti ya fadhila za kawaida na mapaji ya Roho Mtakatifu. Vile vile ukikisoma kitabu hiki utafahamu matunda ambayo mtu anayemkubali Roho Mtakatifu katika maisha yake atazaa. Unazaa matunda kutokana na kukubali na kuyapokea yale mapaji. Kitabu cha tatu ni hiki hapa, kinaitwa Utatu Mtakatifu. Hili ni fumbo, ni fumbo gumu, na kwa kweli kwa wenzetu, kwa mfano Waislamu hawalikubali na hata Wakristo wengine hawalikubali kikamilifu au hawalielewi kwa jinsi sisi Wakatoliki tunapolielewa. Lakini kitabu hiki kinakupatia ufahamu wa fumbo hili kuu la imani yetu Katoliki kwa kadiri ya Mungu mwenyewe alivyojifunua. Hakuna mwanadamu aliyejua Utatu Mtakatifu, lakini katika Biblia, katika Agano la Kale na Agano Jipya, Mungu amejifunua nyakati mbalimbali mpaka tukafika mahali tukafahamu kwamba Mungu ni nafsi tatu. Hichi kitabu ndio kitakuwezesha yote haya. Lakini vile vile kitabu hichi hatua kwa hatua, kwa jinsi Mungu alivyojifunua mwenyewe utafahamu. Na Biblia inatuambia inaposema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, lakini ana nafsi tatu. Fumbo hili ndio linakubalika katika Ukatoliki, lakini bahati mbaya na mabishano sehemu nyingine, lakini kwa sababu ni fumbo linahitaji imani. Kitabu cha mwisho kabla hatujaingia kwenye vijitabu, ambacho nacho ndio nilikiandika mwisho, ni kinahusu sala ya Baba, sala ya Baba yetu. Basi kitabu nikakiita Bwana Tufundishe Nasi Kusali. Hili lilikuwa ombi la mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Walifika mahali walipomuona Yohani Mbatizaji, alikuwa naye na wanafunzi wake, na yeye alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kusali. Ni Yesu kabla ya kuwafundisha sala hii hakuwa anawafundisha kusali, alikuwa anafundisha mambo mengine tu ya kuwaweka imara ili wabaki kueneza neno. Kwa hiyo siku ya siku wakamwambia, Bwana, tufundishe nasi kusali kama Yohani Mbatizaji alivyo wafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo Bwana ndiye alikaa na wanafunzi wake. Kitabu hiki sasa nikiazima maneno ya askofu mkuu katika dibaji yake, alisema kila nyumba imara inahitaji msingi imara. Kwa hiyo baba askofu mkuu amefananisha kwamba sala hii ya Baba Yetu au sala ya Bwana wengine wanasema ndiyo msingi na mfano bora wa sala zetu zote. Kwa hiyo kwenye kitabu hiki ndio utapata, kitakuonyesha kwanza, kitabu chenyewe kinakiri kwamba sio rahisi mara zote kupata maneno sahihi ya kusali, na hili ndio lilikuwa tatizo la mitume na wafuasi wake. Walikuwa hawezi kutulia wakasali vizuri, lakini yeye kila mara walimuona, mara anakwenda milimani, anakwenda kusali, anasali kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo nafikiri katika shauku ya wanafunzi wakamwomba na wao awafundishe kusali, na ndipo alipofundisha. Kitabu hichi kinakuonyesha maombi 7 ambayo Kristo aliwafundisha mitume wake. Unaposali sala ya Baba Yetu, unatoa maombi 7 maalum, na yapo yameandikwa humu jinsi ya kuyatoa. Lakini hatimaye kitabu hichi kinakufahamisha maana halisi ya msamaha. Watu tunafanya tu msamaha, watu wanakwenda kanisani, anakwenda kuungama, anarudi yule yule, kwa sababu hata anapotoka kwenye sanduku la maungamo bado rohoni ana mtu mmoja amemshikilia, yani alimuudhi siku nyingi, na yani hana mpango kabisa wa kumsamehe. Kristo katika kitabu hichi anasema msamaha usipotoa wewe kwanza, yani usiposamehe kwanza, yani Mungu hana mpango kabisa wa kukusamehe chochote. Utakwenda utafanya maungamo na nini, lakini unarudi na adui yako, na ukikutana naye ndio roho inachafuka kabisa, basi ujue umefanya kazi bure, hamna ulichofanya tu. Kitabu cha kwanza ni sala ya asubuhi iliyorekebishwa.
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 Kwa nini imerekebishwa?
Mara nyingi wakati mmoja hadi mwingine, tungesema from time to time, mababa askofu wanafanya marekebisho. Kwa mfano sasa hivi unajua kitabu Misala ya Altarini imefanywa marekebisho.
Okay.
Marekebisho yanatoka Roma. Sasa hii sala, marekebisho makubwa kabisa ambayo wamefanya ni kwamba tumezoea sala asubuhi unaanza, baadaye ukifika amri 10 za Mungu, amri 6 za kanisa, tulikuwa tunaingia moja kwa moja kwenye sala ya imani. Lakini mababa kuanzia Januari 2021 walirekebisha ile misala ya waumini ambayo ndio chanzo cha sala zote.
Okay.
Wakaongeza baada ya amri 6 za kanisa, wakaongeza matendo ya huruma. Hayumkini, inawezekana mababa waliona kwamba matendo ya huruma ni kitu muhimu sana katika Ukristo wetu. Kwa hiyo wakataka na yenyewe tuyatambue kama tulivyozifahamu amri 10 za Mungu, amri 6 za kanisa, yakawekwa matendo ya huruma. Matendo ya huruma yako 14. 7 ni matendo ya huruma ya kimwili, 7 mengine ni matendo ya huruma ya kiroho. Kwa hiyo maaskofu kwa makusudi mazima waliyaweka pale. Kimaliza amri za kanisa, Unaingia matendo ya huruma ya kimwili 7 na ya kiroho 7, ndio unaendelea na sala ya imani.
Kwa uchache labda matendo ya huruma yanakuwaje?
Kwa mfano, mambo mengi tunafanya matendo ya huruma wakati mwingine bila kufahamu, lakini ukikitumia hichi kitabu utakuta kwamba matendo ya kimwili, kwa mfano kukaribisha wageni, unaona, kulisha wenye njaa, kuvika walio uchi, ni matendo ya kimwili ya kumfanyia mtu, lakini tendo la huruma. Ya kiroho, kwa mfano kukaribisha, yani ya kiroho ni pamoja na kusamehe, kuchukuliana kwa upole na watu wanaotukosea, kusahisha, kufundisha wajinga. Mjinga ni mtu yeyote ambaye jambo halielewi. Kama wewe unalielewa, ukimwelekeza umefanya tendo la huruma la kiroho. Umeona? Na kusamehe waovu. Lakini tendo jingine la kimwili, kuzika wafu. Unapokwenda kuhudhuria mazishi ya mtu ni tendo la kimwili la huruma. Kwa hiyo maaskofu walitaka haya maneno haya yawepo, na nafikiri unafahamu kama Mkatoliki kwamba kuna katika kipindi cha mwaka, wakati wa Pasaka, wakati wa Kwaresima, lazima kuna wiki moja watu wanafanya matendo ya huruma, wanakusanya nguo, wanasaidia watu kuona wagonjwa na wafungwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo matendo haya sasa yamewekwa rasmi kwenye sala ya asubuhi. Kila ukiisali lazima uyapitie, uyafahamu, kama ulivyokuwa unapitia amri 10 za Mungu, amri 6 za kanisa na matendo ya huruma. Sasa maaskofu waliongeza pale kwa mujibu wa kitabu cha Misale ya Waumini kipya kilichotoka tarehe 21 mwezi wa pili 2021.
Okay.
Hicho kilikuwa kitabu cha kwanza. Kijitabu cha kwanza. Kijitabu cha pili ni kinahusu ibada ya kuabudu Ekaristi. Parokia nyingi, isipokuwa labda kama hakuna mtu wa kuendesha, kila Alhamisi tunaabudu Ekaristi Takatifu miaka na miaka. No. Kuabudu Ekaristi au zamani hata sasa naitwa ibada ya Baraka Kuu. Kila Alhamisi tunaabudu Ekaristi.
Okay.
Ile ibada ina nyimbo zake, ina sala zake. Kijitabu hiki kinasaidia sana, kina zile nyimbo, kina zile sala katika kuabudu. Kijitabu kingine ni cha Rozari ya Huruma ya Mungu. Kijitabu hichi cha Huruma ya Mungu kimezingatia maelekezo yaliyotolewa na Kituo cha Kitaifa cha Huruma ya Mungu, kiko Kiabakari, Jimbo Katoliki la Musoma. Kwa sababu namna ya kusali Rozari ya Huruma ya Mungu ziko aina nyingi sana. Soma vitabu vingi tu vina tofauti, vina nini. Pale Kiabakari, kituo kile cha Huruma ya Mungu cha kitaifa kinaelekeza kwamba Rozari ya Huruma ya Mungu unaisali kama ilivyo, wote tunajua, halafu huongezei kitu kingine chochote. Lakini ipo litania ya Huruma ya Mungu. Litania hii unaweza sio, kwa kweli sio sehemu ya rozari ya huruma. Hata litania kwenye rozari sio sehemu ya rozari, lakini watu huwa tunaunganisha. Ukichukua kitabu changu hiki cha visakramenti, kuna kifungu kabisa kinahusu litania. Litania ni nini? Sio sehemu. Lakini sasa watu wamekuwa kama akisali rozari lazima unge na litania. Ni vizuri, lakini sio sehemu. Kama na haraka huwezi kuacha kusali rozari kwa sababu huna muda wa kusali na litania ya Bikira Maria au litania ya mateso. Litania inaungwa kama una muda, lakini litania ya huruma ya Mungu inakwenda na rozari ya huruma ya Mungu.
Okay.
Alafu kijitabu kingine, kijitabu hiki nilikiandika kutokana na tukio lililokuwa linatukabili hapa Dodoma. Kulikuwa na ziara ya Bikira Maria wa Fatima.
Ndio.
Ilianzia Tabora, ikaenda Mwanza, ikaja Dodoma, ikaenda Arusha, ikaenda Dar es Salaam, baadaye ikaenda Mbeya. Kijitabu hiki sasa, tulipokuwa tunakaribia ule ujio, kumewahi kuchapishwa zamani ka kitabu ka aina hii kakubwa, nafikiri na bei yake ni kubwa kidogo.
Okay.
Sasa mimi kwa sababu ni mwandishi wa vitabu vya neno la Mungu, lakini vile vile ninaandaa, siwezi kusema mimi ni mwandishi wa hivi vijitabu, huwa naandaa vijitabu ambavyo vina mchanganyiko wa sala na ibada mbalimbali. Kwa hiyo nilipoona ujio wa ziara ya sanamu ya Bikira Maria unakaribia, nikasema nani anaweza kuwa bado ana haka ka kitabu, lakini bei yake watu wataiweza? Kwa hiyo nikaandaa hichi kitabu cha Utume wa Fatima kinachoelezea matukio yaliyotokea Bikira Maria wa Fatima alipowatokea. Aliwatokea mara sita, alipowatokea wale watoto watatu, Lucia, Yasinta, Lucia na Francisco. Aliwatokea kule Fatima wakati kilikuwa kijiji tu.
Okay.
Kwa hiyo hichi kitabu nilikiandaa ili waamini wa Dodoma kabla ziara ya Bikira Maria, sanamu ya Bikira Maria haijafika, waweze kujikumbusha Bikira Maria alipowatokea mara sita wale watoto, alitoa maagizo fulani. Maagizo hayo yalihusu amani. Na amani kwa kweli ni kitu ambacho hata Dodoma tunakihitaji, hata Tanzania tunakihitaji. Kwa hiyo hichi ni kuleta kama kusapoti tu, ni kitabu sio sala fulani chenye maelezo ya kina. Na pia kitabu hichi nilitaka ni wadodosi kidogo watu wafahamu hii chama cha Utume wa Fatima hapa Tanzania kiliundwa lini na makao makuu yake yako wapi. Unaweza ukayapata kwenye hichi kitabu.
Naam, tumezungumza ni mengi. Sasa vitabu hivi vimekuwa vikiwafikiaje waamini wa Katoliki?
Asante mtangazaji. Kwanza kuhusu vile vitabu vinne, vitabu vile vinavyochapwa ninavisambaza kupitia maduka ya vitabu ya makanisa makuu, Cathedral Bookshops. Kwa Dar es Salaam vinapatikana St. Joseph Cathedral Bookshop, siku hizi wanajiita Paulines Media Center, kinapatikana pale. Mwanza kinapatikana kwenye Bugando Cathedral Bookshop, iko karibu na kanisa la Bugando. Dodoma kinapatikana kwanza kwa masista wa Mtakatifu Gema kwenye duka lao vipo. Swaswa ni bookshop kubwa ambayo mimi kwa maoni yangu Naiona kama ndio Cathedral Bookshop ya hapa Dodoma. Kwa hiyo Swaswa vipo.
Okay.
Lakini hata parokia ya Yohani Mtakatifu John Paul wa pili pale Ilazo vipo. Na mimi mwenyewe kwa ajili ya vijitabu na vitabu daima vinakuwemo kwenye gari langu.
Pamoja na hayo ambayo tumezungumza, lakini yawezekana changamoto zipo. Sasa katika kazi yako hii ni changamoto zipi labda umeweza kuzipitia?
Changamoto ni nyingi kuhusu uwezo wangu wa kugharamia kuvichapa vile vinavyochapwa kwa wachapishaji, sio gharama ndogo. Lakini changamoto nyingine kubwa ni Wakatoliki, waamini wa Katoliki sio wasomaji sana wa vitabu, sio. Kwa hiyo hii kazi ya uandishi wa vitabu vya Kikatoliki usiifanye ukifikiri nataka kufanya biashara moja kubwa sana nipate pesa. Hapana, kwa sababu utasikitika. Mimi niliandika hivi vitabu kwa kusukumwa, moyo ulinisukuma, nikadhani huu ni utume Mungu ananituma. Ukipewa bure unatoa bure. Ninao huu uwezo wa kuandika tangu ninasoma seminari huko nilipokuwa nasoma. Kwa hiyo niliutafsiri kama Mungu ananituma nifanye kitu fulani. Kwa hiyo ninaandika na furaha yangu viwepo kule nje, kwa sababu hatimaye anayeamua nani asome neno lake ni Kristo mwenyewe.
Baba, labda pengine ni kitu gani hasa ambacho unatarajia kukifanya tena katika kazi yako hii?
Kwa kweli kuhusu uandishi wa vitabu huwa naandika likiniingia wazo. Kama halijaingia siwezi kuandika, wala siwezi kujua niandike nini.
Okay.
Lakini mpaka sasa hivi kwa mapenzi yake yeye mwenyewe Mungu amenielekeza, amenisukuma kuandika hivyo vitabu vinne, kwamba kuna kitu kingine inawezekana. Liliingia wazo kama miezi 6 iliyopita kwamba niandike kuhusu ishara na vitendo vya kanisani. Watu wengi sana wanajifanyia wanavyojua wenyewe. Pa kupiga goti tunaita kugenuflect. Kwa kupiga goti, kwa kuinama, yani watu wanachanganya kweli. Kwa kuna wakati fulani nilisema labda niandike kuhusu hizi ishara, nidadavue, nitafute, nipate vianzio, niandike. Mungu akiruhusu, hicho kinaweza ikawa kitabu changu kijacho, kwamba ningependa sana kila mtu ajue anachofanya kanisani, wakati gani ainame, wakati gani asimame, wakati gani apige magoti, wakati gani apige kifua. Kwa mfano, bahati nzuri kwenye groto yangu tunaposali rozari kila asubuhi, naambia hata kanisani, kupiga kifua ni kuabudu. Kwa hiyo unapiga kifua tu kama inahusu Mungu, Mungu Baba, Yesu Kristo. Lakini Bikira Maria tunamheshimu. Kwa hiyo utakuta hata tunaposali, hata sala ya asubuhi, mpaka nilipokuwa naandika hichi kijitabu cha sala ya asubuhi kwenye rozari, ile sala ya malaika ni sehemu moja tu unapiga kifua pale, Yesu akafanyika mwili. Unaona?
Ule umwilisho, Mungu kuwa mwanadamu, yule ni Mungu, ndio unapiga kifua. Lakini zipo salamu zingine, nitendee kama ulivyosema, ile hupigi kifua. Naona
No.
kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana nasema kama Mungu ataruhusu, kitabu kijacho kinaweza kikahusu ishara mbalimbali zinazotolewa kanisani.
Sawa. Tuhitimishe, labda hasa wito wako au unaiambia nini jamii hususani wa Katoliki?
Asante sana mtangazaji. Maombi yangu kwa Wakatoliki wenzangu inaweza kuwa mawili au matatu. La kwanza, tuwe na moyo wa kusoma hivi vitabu. Nafahamu tena vizuri kwamba imani huja kwa kusikia. Vinginevyo halikuwa darasa. Wafuasi wa Kristo na mitume wake hawakuwa watu wasomi wa kuandika notes. Kwa imani huja kwa kusikia. Lakini sasa wakati umefika, Wakatoliki wenzangu, tusome na hivi vitabu, tuzifahamu hizi sala. Kwa mfano, nimesema kijitabu cha sala ya asubuhi iliyorekebishwa, kama ukiendelea kugonga unavyojua wewe mwenyewe ulivyofundishwa huko zamani, daima sala yako ya asubuhi haitakuwa na matendo ya huruma. Lakini yameonyeshwa kwenye misale mpya. Hichi kitabu, vijitabu vyote vinauzwa 2000 mbili.
Ndio. Okay.
Sasa kununua 2000 ukazijua sala vizuri, kwa sababu maaskofu wanapobadilisha kitu, hiyo ni amri, na kama kweli wewe ni Mkatoliki lazima ufanye kile maaskofu wako wanachokuambia. Mpaka sasa hivi watu, kwa mfano kwenye sala hii, jambo jingine lililorekebishwa, tulikuwa tumezoea kusema akazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maaskofu wamebadilisha, wamesema waziwazi akatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana usiposoma kwa mfano kitabu kama hichi au uangalie misali mpya, daima utakuwa unasema hivyo.
Mhm.
Alafu maaskofu wamebadilisha, baadaye akakaa kuume, wamesema akaketi. Kuketi ni mfano wa kukaa kwenye mamlaka. Haya ni maneno yaliyobadilishwa. Zamani tulikuwa tunasali wazima na wafu. Sasa hivi imeandikwa wazima na walio hai. Maaskofu wamependa wabadilisha hivyo kwa sababu kuna maana yake. Sasa usipofuata mabadiliko yanayoletwa na maaskofu, maana yake utaendelea tu kusali zamani na nini. Sala nyingi zimebadilika.
Okay.
Ndio ombi langu hilo kwamba kwanza wajaribu kuwa na moyo wa kusoma vitabu hiki, wajaribu kufuata mabadiliko yanayoagizwa na maaskofu wetu.
Labda mtu akitaka kuwasiliana na wewe au kukupata anaweza akakupata kwa njia gani?
Namna ya kunipata, ukigusa kitabu chochote cha kwangu au ukagusa kijitabu nilichokiandika mimi, nyuma yake au ndani kuna namba 3. Kwa mfano, nitakupa mfano tu hapa. Kila kijitabu mwanzoni au mwisho kimeandikwa mkusanyiko wa sala ya asubuhi, kwa mfano hizo iliyorekebishwa, umeandaliwa na, nimeandika majina yangu Kandaga John Muhangwa, na kwenye mabano jina langu la uandishi ni Jokate. Simu, kuna simu 3 tofauti. Kuna Voda, kuna Halotel, kuna Airtel, kuna Tigo na kuna TTCL. Namba ni ile ile.
321 933, lakini unabadilisha tu vianzio 0754 0784 0622, hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kila kitabu kikipata hivi vitabu vyangu ndani mwanzoni pale utapata namba zangu zote. Kijitabu kile ukikipata utapata namba zangu zote.
Labda kabla hatujatamatisha, ni kitu gani hasa unajivunia katika kazi yako ya uandishi?
La kwanza, namshukuru sana Mungu mimi wakati ule kupitia seminari. Mapokeo yangu yote ndio, pengine wapo waandishi ambao hawakupita seminari, lakini mimi bila kupita seminari sijui kama ningeweza kuandika, kwa sababu uwezo wangu wa kuandika, uwezo wa kujieleza ndiko nilikoupatia. Kwa hilo namshukuru Mungu sana, nalishukuru Kanisa Katoliki kwamba lilinipokea seminari, kwamba hatimaye niliona sina wito. Ni kawaida, kwa sababu Kristo alisema kwenye ile karamu ya yule mfalme, wanaoalikwa ni wengi, wateule ni wachache. Kwa upande huo sikuteuliwa, lakini hebu fikiria, nimekuja kuanza kuandika nikiwa na miaka 60 na. Kwa hiyo jambo la Mungu halilali mpaka litimie. Mimi sikufanikiwa kwenda na mafunzo ya upadri, lakini manufaa ya kupita seminari, ambayo ndio seminari ndio imenijengea pia na moyo wa ibada, nimekuja kuyaona baadaye sana. Ningeweza kukata tamaa, lakini leo hii jambo la pili ninalojivunia kuandika kwangu kwa wale wachache wanaosoma vitabu vyangu pamoja na vijitabu, kweli vimekuwa vya msaada sana, hasa hivi vijitabu kwa jimbo la Dodoma. Hivi vijitabu haviko majimbo mengine, viko hapa Dodoma tu. Parokia ambao wanavichukua vimewasaidia wengi sana katika kusali na katika kufanya ibada, kushiriki vizuri kikamilifu. Unapokuwa una uhakika cha kusema, basi unakuwa unashiriki kikamilifu ile ibada.
Na mtazamaji, kwa siku ya leo ni mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyazungumza, hususani tumeweza kuangazia vitabu vya Kikatoliki ambapo tumezungumza na baba hapa ambaye ni mwandishi wa vitabu na vijitabu vya Kikatoliki. Ameelekeza wapi vinapatikana, lakini namna ya yeye kupatikana, lakini sambamba na hayo ameeleza manufaa yanayotokana na vitabu hivi, lakini pia ameelekeza, amezungumza ili kiitwe kitabu na ili kisomwe na muumini Mkatoliki ni lazima kiidhinishwe na Baba Askofu. Na vitabu vyote hapa naona vimekizi vigezo. Mtazamaji, sasa unayo kazi ya kuweza kukitafuta kitabu hiki ili kukurudisha kwenye njia iliyo bora na ukamfahamu Kristo. Usiwe na yale mazoea ya kusali, wewe unasali hivi basi wenzetu tunasali kwa kufuata mtiririko ambao upo kamili. Nikushukuru sana baba.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hivi ndivyo tumetamatisha kwa siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine na kwaheri kwa sasa. Mimi ni Fredrick Mbaruku. Ni kusihi uendelee kutazama Johari Media kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tumekuandalia. Usisahau pia kusubscribe, kushare na kucomment. Hadi wakati mwingine na kwaheri kwa sasa.